Hii ingine ya kawaida ya nini ya button.
Ajabu ya kidole kuzungumza
Nilienda nikampata anaweka kidole kwa masikio. Kwanza mkono unatetemeka, alafu anawekelea kidole,
ndiyo iliyowaacha wenyeji wa Ruringu katika kaunti ya Nyeri vinywa wazi
Jana jioni.
baada ya jamaa huyu kudaiwa kuanza kutumia kidole chake kama simu.
Sasa hii mkono ndio inaongea. Simu ikipigwa hii mkono inaongea.
Kidole hicho kilikuwa kinavuja damu. Inasemekana kuwa alikuwa amempora jamaa mmoja simu alipokuwa akienda kuhudhuria maonyesho ya kilimo katika uwanja wa Kabiruini. Alipelekwa katika hospitali ya mkoa ya kaunti hiyo kwa matibabu,
na matamshi yenye anatoa, alikuwa anatoa, anasema hapana, kuja, maneno imeharibika. Sikuwa nafikiria inaweza kuharibika vile iko kwa sasa. Mimi niko mahali pabaya, tafadhali kuja unisaidie.
kisa ambacho kakake alishuhudia. Tukio hili linalodhaniwa kuwa mazingaombwe yalishirikishwa, hata hivyo alikuwafurahisha baadhi ya wanakijiji hao wa Ruringu.
Where the moment you introduce yourself, I come from Nyeri County, already the reputation is done. We have already destroyed it. Bewitching is not the solution.
Haya yanajiri takriban wiki mbili tu baada ya washukiwa wawili wa wizi kupelekwa katika hospitali hiyo hiyo walipopatikana wakila nyasi kwa kushukiwa kuiba ng'ombe.
Hii mkono ndio ilikuwa inaongea hii. Simu ikipigwa anaongea. Lakini anaongea hata dakika haiwezi isha. Inaitwa line. Line ilikuwa hapa.
Ukistaajabu ya Musa, kweli utayaona ya Firauni. Victor Wetende, Citizen Nipashe.